Haya mambo gani bwana? Ah, bora hata umradio bwana nikautupilia mbali huko. Sasa nimenunua umradio wa nini huu? Maana mimi nakaa nasikiliza mpira na enjoy, nasikiliza mpira tena mpira kwenye radio unakuwaga ni mtamu. Nasikia anakwenda anakwenda anakwenda, kapiga chenga ya kwanza, ya pili, nasikia go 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 go, basket. Haya, amekosa. Mambo gani haya? Eh? Huu kama ni ujinga ni ushazi tu bwana. Mi bwana, niko kama ingekuwa ni uwezo wangu mimi, hizi timu zetu hizi, hizi timu zetu hizi bora tungefanya tu ziwe ni vyama vya siasa. Tungeweza kupata hela bwana. So tunakaa tunalea matimu yenyewe hata hajielewa ya matimu.
Hi. Vipi?
Hii mitimu hii bwana.
Vipi?
Eh?
Vipi?
Hebu angalia chikiladio bwana.
Ukitaki?
Eh, sio sikitaki bwana.
Nakiomba.
Mimi kwanza leo bwana chikiladio bwana, bora hata nikivunje bwana.
Ah, we.
Mimi bora hata nikipiga chini nikivunje.
Ah, tulia basi. Lete nikakusaidie kukitupa.
Ah ah, hem kiache kwanza hapo bwana.
Pale kuna sehemu huwa kuna dampo nzuri. Lete.
Hem kaa kwanza hapo bwana.
Ah, lete kwanza hiko nikakusaidie kukitupa hicho.
Hichi bwana, labda nikwambie tu ndugu yangu, nisikilize bwana. Kuanzia leo bwana, mimi sitaki kusikiza tena mpira wa kibongo.
Aha, nishakumbuka, nishakumbuka hapo.
Eh! Sisikilizi tena bwana.
Hapo nishakumbuka hapo.
Mambo gani bwana?
Kumbe wewe kolo.
Eh, kolo mwenyewe bwana, koma bwana.
Dai.
Nani mkolo bwana? Mimi mkolo mimi wewe. Bwana pia mimi mkolo. Eh? Shika adabu yako bwana.
Yaani kolo kwinyo.
Kolo kunywe.
Hii kolokosho.
Na wewe je?
Kolomije.
Wewe ni nani?
Mie.
Eh.
Ah, mwenyewe mwananchi hatari.
Mimi si mkolo, wewe ni nani?
Mwananchi.
Ah. Hii michezaji ya kibongo bwana kelo sana ndugu yangu hii bwana. Eh?
Hata kile imekufanyaje?
Wewe kwani mpira hujaangalia wewe?
Mimi uwanjani naenda siangalie.
Eh? Sasa kama mwangalia umeona vitu gani ambavyo vinatendeka pale? Eh? Eti hili ni chezaji ambao analiita eti fili, eti chaguo eti la watazamaji, eti chaguo la wasikilizaji, eti chaguo la mashabiki.
Hii.
Sasa jana limefanya kitu gani pale?
Sikapiga penalti juu.
Ah. Limepiga mpira, ule mpira umeenda wapi baada ya kulenga goli pale?
Nje.
Eh? Je, ungepewa ungepiga nje ile?
Hata si kila mtu na utaalamu na wake. Mimi utaalamu wangu singepiga nje.
Labda nikuulize kitu bwana. Wewe unaonaje hizi timu zetu tukazifanya zikawa vyama vya siasa tu? Bora ziwe vyama vya siasa. Eh, John Bocco yule agombee udiwani. Eh, Kibu Denis agombee ubunge. Huyu anamuita Swifili akagombea wenyekiti wa serikali za mitaa.
Kisa na mkasa.
Hawezi mpira, hakuna mpira, kuisha kazi tena pale.
Wamekufanyaje?
Wamenikela bwana. Na kuanzia leo mimi sitaki tena kusikiza mpira bwana. Na ukija hapa masuala mpira mpira mimi usiniambie bwana.
Wamekufanyaje wenyewe wale wawili?
Wamenikela bwana, watoto wajinga sana. Eh? Hao watoto wajinga, John Bocco linaanzishiwa mpira lenye kazi yake kupiga tu miboko miboko tu.
Kwenye football it happened.
Ah ah.
Yes.
Mimi usiniongelee Kiingereza bwana. Haujanipeleka shule.
Mchezaji uwanjani kufanya blanda, kukosea kawaida, inatokea.
Eh, sawa wewe tukana tu lakini hajakukuta bwana wewe. Wewe unaongea Kiswahili. Sasa hili jinga jinga ile ambalo naita eti Kibu Denis, si unalijua hili?
Nalijua.
Lipumbavu sana lile.
Ni mirasta yake kama mikia ya pweza.
Eh, limepiga bonga akamshuti.
Ehe.
Ule mshuti ukapaa ukaenda hewani juu. Acha uipige overtake bombardier. Umeipiga overtake bombardier. Abiria soka baki wanamaki wanashangaa. Abiria wakafungua mlango bwana.
Oh, bomba. Sasa subiri kwanza.
Mlango kutoka nje. Eh.
Wei. Subiri.
Eh.
Hata shuti kupiga lile bomba la goli pale la Julien ndo na abiria vimehusiana nini?
So bombardier hilo ndege.
Bomba ya ndege.
Eh, bombardier ndege.
Hii.
Eh. Baada ya kugonga ndege ule mpira ukazunguluka ukazunguluka ipo ukaipiga overtake. Kuja kwa baki mpira uko Zanzibar.
Wewe.
Eh.
Wewe leo asubuhi kula nini?
Ah, mimi sijala kitu chochote bwana.
Ndo maana njaa hiyo.
Hakuna njaa bwana.
Ndo maana, ndo maana.
Mimi niko vizuri bwana. Yaani kifupi bwana, michezaji ya kibongo mimi inaniuzi. Na huu mpira wa kibongo kuanzia leo mimi sitaki tena kushangilia bwana. Mimi nashangilia timu zangu za nje au nashangilia timu ya kabila letu bwana Wajita bwana.
Kwa staili lazima ususe.
Hey.
Mpira kwa gonge bombardier.
Mambo gani bwana?
Ndege hiyo.
Ah.
Hii.
Ujinga ujinga mtupu.
Uko vizuri.
Ujinga ujinga mtupu bwana. Wewe mwenyewe bwana unajua kuhusu masuala mpira mpira. Wanafanya ujinga ujinga tu. Ndio maana wazo langu nikasema bwana, bora hizi timu bwana ziuawe tu bwana. Hey. Sasa mbaya zaidi kuna mbinu mbadala yamezishindwa michezaji yetu. Mimi kipindi hicho bwana cheza mpira, kabla sijaingia uwanjani lazima Pige punye.
Hii.
Eh.
Aya mama yangu.
Eh. Ndani kupiga punye.
Huyu kaka wewe mbabu wewe.
Unajua punye?
Si punye.
Punye unaijua?
Master mama.
Ah, punye nimekwambia punye bwana. Basi utajua mwenyewe bwana.
Si ndo punye punye master.
Hiyo utajua wewe bwana. Mimi nimekwambia punye bwana.
Wale wazee wa kujipimia.
Mimi sitaki ugomvi na mtu bwana. Utajijua wewe bwana. Wewe mtu mzima bwana, unajua bwana.
Ehe,
Kuna punye za aina nyingi. Kuna punye ya ice cream. Unajua punye ya ice cream wewe?
Jamani.
Unajua hiyo punye ya ice cream hiyo?
Mimi ninavyosikiaga punye hizo ya ice cream. Punye ya kifuko cha ice cream.
Sawa, achana na hiyo bwana. Mimi najua ushajua bwana, unanienjoy tu bwana.
Eh, hapo ukipiga punye ndo nini?
Ndio utajua sasa, unakuwa mwepesi kama kishada. Yaani unakuwa mwepesi kama kishada. Una punye sasa kupiga msamba hiyo. Unapiga msamba unachanua, afu unapaka mafuta ya kula. Ukishapiga vitu vyako ndugu yangu, ukitoka hapo unakuwa mwepesi.
Sikia. Ona basi mimi nilikuwepo.
Unaenda wapi sasa? Kisimpite.
Waniache.
Nisikize basi Kisimpite.
Wingi wote ni kama mpaka upige punye.
Nisikize basi, nisikize basi, nisikize basi.
Bwana.
Kisimpite. Wewe shaki shaki. Wewe Kisimpite. Huyu mtoto mjinga sana bwana huyu. Ili jinga kweli kweli bwana. Eti linashangaa punye, alijui punye, ili toto la wapi bwana hili? Eh? Wachezaji wa kibongo wamekosa mbinu mbadala. Yaani mbinu mbadala, mbinu nyepesi. Mimi ninachokijua bwana, ukitaka uwe mwepesi, piga punye. Ukipiga punye ukiingia uwanjani, unakuwa kama kishada vile. Hey, mimi kipindi kile nacheza mpira zamani, watu hawashangai tu kwa nini uwanja huu hauna majukwaa. Ile shuti langu lile nilipiga bongo kamshuti, nikapuputua kila kitu kama kiembe plan kabisa. Pumbavu genda eka ili toto hili. Linakaa pale linamalizia mafilimu yangu linaongea ujinga ujinga, kumbe halina point yoyote. Cha msingi hizi timu bora tuzibaki kuwa kama vyama vya siasa tu.